Bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikipepea katika taifa la ughaibuni. Ni bendera ambayo inalipeperusha taifa linalotimiza miaka 62 ya uhuru wake. Lakini katika mwaka huu 2023 si tena mwaka wa uhuru wenye furaha. Ni kutokana na kile ambacho wanapitia ndugu zetu wa Katesh pale Hanang mkoani Manyara. Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaomboleza kutokana na madhara waliyopata ndugu zetu wa mamlaka mji mdogo wa Hanang pale mkoani Manyara kutokana na mafuriko walioyapata kwa siku za hivi karibuni. Mungu awaponye wale majeruhi wote ambao wapo katika wakati huu, lakini awatulize na awaweke salama katika kipindi hiki kigumu wahanga wote wa mafuriko hayo. Nazungumza nawe bendera hii ikiwa inapepea hapa katika mji huu wa Marrakesh nchini Morocco. Lengo la kupepea kwa bendera hii katika taifa la ughaibuni ni mchezo wa soka, mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo huo unawakutanisha wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba Sports Club ambao wenyewe wako hapa kuhakikisha kwamba wanatetea bendera hiyo na walau kuendelea kuwapa furaha mashabiki wake wa mchezo wa mpira wa miguu. Hapa ni katika uwanja wa Stade de Marrakesh ama Grand Marrakesh, uwanja ambao uko hapa kupokea mchezo wa usiku wa hivi leo. Picha hizi zimerekodiwa nyakati za usiku, ni jana katika mazoezi ambayo Lunyasi walikuwa wanafanya uwanjani hapa. Jukumu kubwa ni kukuonyesha hali ya uwanja huu na muonekano wake jinsi ambavyo unaweza kushuhudia. Grand de Marrakesh ama Stade de Marrakesh ni uwanja wa mpira wa miguu ambao unajumuisha pia michezo mingine ikiwemo mchezo wa riadha unaopatikana Marrakesh nchini Morocco, wenye uwezo wa kuchukua viti 45,240, kwa maana zaidi ya viti 45,000 ikijumuisha 70,000 kufunikwa, kwa maana ya kwamba ujenzi wake ulikuwa unahusisha pia kufunika zaidi ya viti 70,000 ama kuingiza watu 70,000. Kazi ya ujenzi wa uwanja huu ilianza mnamo Septemba mwaka 2003 na uwanja ulizinduliwa Januari 5 mwaka 2011 katika michuano mikubwa ya kimataifa ama ikikutanisha michezo mikubwa ya kimataifa ambapo zileta pamoja vilabu vya Morocco, hususan klabu ya Wydad Athletic ambaye alikuwa bingwa wa Morocco na Kawkab ambao yenyewe ilikuwa ni mwenyeji wa hapa Marrakesh, pamoja na vilabu vingine kutoka Ufaransa ambao ni Olympique Lyon pamoja na Paris Saint-Germain. Na katika michezo hiyo ya ufunguzi ambayo ilichezwa katika mchezo hiyo ama katika viashiria hivi vya ufunguzi, Wydad alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Paris Saint-Germain, ulichezwa Januari 5. Wakati Kawkab ya Marrakesh ilitoka sare suluhu bila kufungana na Olympique Lyon. Mchezo huo pia ulichezwa Januari 5 katika siku ya ufunguzi ya uwanja huu wa Stade de Marrakesh. Unashuhudia muonekano wake hususan pitch jinsi ambavyo unaitazama ikiwa inaonekana hivyo katika nyakati za usiku, muda sawa mchezo ambao utachezwa hivi leo usiku ambao unaonekana. Lakini hiki ni kibanda ambao watakaa wale wasimamizi wa mchezo, ma general coordinator na wengine wahusika, hususan mwamuzi yule fourth official. Mambo yote yatakuwa yanapatikana katika kibanda hiki, na kwa mbali kule unashuhudia benchi ambao watakaa wachezaji, na hiki ni kibanda cha VAR ambacho katika hatua hii hakitumiki, lakini kipo hapa mahususi katika mechi ambazo zitakuwa zinahusisha VAR, basi iko tayari imeshawekewa katika mazingira mazuri na inaonekana hivyo hapa kwenye Stade Marrakesh VAR kama ambavyo unashuhudia. Katika raundi hii ya hatua ya makundi hakuna matumizi ya VAR, kwa hivyo wala si kazi yake, haiwezi kutumika kutokana na hakina matumizi yote, lakini hapa kimewekwa kwa sababu tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linaruhusu matumizi ya VAR, lakini kwa mechi maalum. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kijani cha pitch hiyo ya Stade Marrakesh, uwanja huu wa Marrakesh ambao utashuhudia namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba watakapokwenda kumenyana dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca usiku wa hivi leo. Majukwaani kama ambavyo unashuhudia, utakaopata bahati ya kutazama mchezo huu ni majukwaa ambayo yamefunikwa katika muundo wa ghorofa. Ukishuhudia unaona kama muundo fulani hivi wa ghorofa ambayo si rahisi sana mashabiki hawa hata mvua ikinyesha kuweza kunyeshewa Na mvua. Na kama ambavyo unashuhudia, hili ni jukwaa ambalo umelitoka kulishuhudia, ni jukwaa la kaskazini, kusini magharibi, na kama ambavyo unashuhudia tena hivi likiwa linaonekana katika muonekano mzuri. Kaskazini magharibi ni uwanja ambao ni jukwaa ambalo linapokea wale watu wa VIP ambao watakuwa wanakaa eneo hilo pamoja na wageni maalum, wageni waalikwa, na hapo ndipo ambapo watakuwa wanapita wachezaji wakati wanaingia ndani ya uwanja ama wakitokea vyumbani. Na upande huu, hii ni korido ya kupita sasa kutoka wachezaji wakiwa wanatoka, pengine ndio wamechua na gari, watakuwa wanapitia njia hii hapa. Ni kama korido ya kutoka nje ambayo inayounganisha kutokea nje ya uwanja, kwa maana kwenye fensi nje, lakini kuingia pia ndani ya uwanja kama ambavyo unashuhudia hivi katika picha ya muonekano wa usiku. Nimekuambia picha hizi zimerekodiwa usiku ama nimerekodi usiku wa hapo jana wakati tukimalizia malizia mahitimisho ya mazoezi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakati wakihitimisha mazoezi yake, kama ambavyo unashuhudia kwa mbali kule ukiwa pitch inaonekana murwa kweli kweli, na bendera hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inapepea, uwakilishi wake upo chini ya mnyama Simba. Simba wanaingia kwenye mchezo wa hivi leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakienda kumenyana dhidi ya Wydad wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare katika michezo miwili iliyopita. Suluhu ya bila kufungana katika mchezo uliopita katika uwanja wa Obed Itan Chirume pale nchini Botswana, na kabla ya hapo walitoka sare ya kufungana goli 1-1 katika dimba la nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Club Mimosa ya kutokea kule nchini Ivory Coast. Hapa unashuhudia mwenyewe muonekano huu. Nimekuambia huu ni upande wa kusini magharibi ukiwa unaonekana hivyo murwa kweli kweli, na kila kitu kikiwa sawa bin sawia. Ni miongoni mwa viwanja vizuri, ni uwanja ambao una uzuri, lakini kutokana na kile ambacho ilipo ilionekana kidogo wakazi hawakuvutiwa kutokana na umbali wa eneo hili la uwanja jinsi ambavyo umejengwa na kutokana na mazingira ambayo wenyewe walishuhudia ama walikuwa wanatamani kuona namna ambavyo wanaweza kushuhudia uwanja huu. Uwanja huu uko zaidi ya kilomita 11 kutoka barabara ya taifa ya Marrakesh, kilomita 11. Kwa hivyo unashuhudia kwamba ni umbali kiasi gani ambapo washabiki walikuwa lazima wapate shida, lakini yote kwa yote ni mchezo wa mpira wa miguu ambapo kwa wakazi wa Morocco hususan wa nchi hizi za Kiarabu ikiwemo nchi hii ya Morocco ni wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu na unafahamu ushangiliaji wao jinsi ulivyo. Pitch yake ni nyasi asilia, nyasi ambazo uasili wake ni sawa na zile za Benjamin Mkapa. Kwa hivyo na waruhusu lunyasi kufanya vizuri. Na kwa hali ya hewa wakati na rekodi video hii ilikuwa ni baridi ya wastani tu, hakuna baridi ile ya kuzidi sana, ni kama nyuzi joto 21 hivi ama 20 kwa wakati huu ambao tulikuwa na rekodi. Sasa tunasubiri leo siku ya mchezo kutakuwaje, pengine hali itabadilika kiasi gani ama itakuwa kama ilivyokuwa jana. Na kwa maombi pengine ikiwa kama ilivyokuwa jana, basi inaweza kuwa faida pia kwa Lunyasi, kwa sababu wachezaji watakuwa wanacheza katika hali ambayo pengine wameizoea, ambao wanakutana nayo hata kule nchini Tanzania wanaposafiri kwenda pengine hata nyanda za juu kusini kule ama kaskazini, ambapo wanakwenda kucheza mchezo huo wa mpira wa miguu. Kama ambavyo nimekujuza kwamba uwanja huu ni miongoni mwa viwanja vikubwa, uwanja ambao miongoni mwa mechi kubwa ambayo imewahi kuzipokea ni mechi za ligi ya michuano ya vilabu bingwa vya dunia ulichezwa hapa, mchezo ambao Real Madrid walicheza dhidi ya CA San Lorenzo, bila shaka hii ni ya kutokea nchini Argentina, na ilikuwa Disemba 20 mwaka 2014, Real Madrid wakishinda magoli 2-0 na Real Madrid. Ilikuwa ni fainali hii ya klabu bingwa ya dunia, Real Madrid akishinda kuchukua ushindi wa magoli 2-0 na kuwa bingwa wa michuano hiyo. Lakini pia katika nusu fainali iliwakutanisha CA San Lorenzo wakishinda goli 2-1 na dhidi ya Auckland City FC ambao ilikuwa nusu fainali Desemba 17 mwaka 2014, miongoni mwa mechi kubwa ambazo zilichezwa katika uwanja huu. Sasa unawapokea wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, waliosafiri zaidi ya kilomita elfu kadhaa huko kutokea nyumbani Tanzania mpaka hapa mjini Marrakesh nchini Morocco. Hapana shaka aina yoyote, wako hapa kuzisaka alama tatu mbele ya mpinzani ambaye ameonekana kuwa mchekea kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu.
Kutokana na kupoteza mechi zote mbili zilizopita, akifungwa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea pale nchini Botswana, baadaye akapoteza ugenini dhidi ya ASEC Club Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Sasa ni nafasi kiasi gani kwa Lunyasi kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo? Hivi ndivyo ambavyo uwanja unaonekana. Uwanja unawaruhusu Lunyasi kuweza kufanya vizuri. Uwanja unawaruhusu Simba kucheza mchezo wa kulitembeza boli. Uwanja unawaruhusu Simba kucheza kila aina kile ambacho wanakitaka, kwa sababu hauna tofauti na uwanja ambao kwa miaka hivi karibuni wameutafsiri kama uwanja ambao hatoki mtu pale Benjamin Mkapa. Sasa kama unaendana sawa na uwanja wa Benjamin Mkapa, inakuwaje Lunyasi ashindwe kupata matokeo katika uwanja huu wa Stade Marrakesh, uwanja ambao unaingiza zaidi ya watu 45,000 katika viti vya kukaa, lakini na uwezo wa kupokea zaidi ya mashabiki 70,000. Kutokea hapa nchini Morocco, jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa anayewakilisha Ayoma TV.